Kwenye harusi ya Jux na mke wake Nigeria, Diamond alikaa mbali pamoja na Zuchu kwa sababu walikuwa wamegombana. Haya, kuna shida gani? Wasigombane, yani ni watu gani? Nimekwambia migogoro ipo.
Wamefunga tu ndoa.
Walikuwa wamenuniana, wamegombana. Baada ya hapo waliporudi nyumbani ni mwa mwa, mambo yameendelea. Ina shida gani hiyo? Yaani unataka kuona kama ni kitu kibaya sana. Hicho sio mbaya. Walikuwa wamegombana siku ile. Haya, kingine ni nini?
Mada kumchagua D-Voice.
Mandasi umtaki mwenye hela.
Sasa nani tutarudi kwako.
Haya, twende.
Natamani kujua plani ya Diamond kuoa ilikuwaje, kwa sababu maandalizi tumeona ilikuwa ni very local. Wewe ni mtu wake wa karibu.
Sasa ile ni ndoa. Wewe unajua kuna kitu ambacho unataka kufananisha. Kuna ndoa na harusi, sherehe, au sio bwana?
Na sherehe kwa Kiislamu.
Unataka harusi. Harusi ndio inakuja. Ndio hiyo ya kifahari unaotaka zipangwe hama kama 200 ziende, unataka hiyo mambo unataka yanakuja, lakini ndoa ndio ile. Shehe yupo, wasimamizi wapo, wazazi wanaangalia, ubani umemwagwa, Diamond kaapa kakubali, Zuchu kakubali, kwenye shida na raha maisha yataendelea, na shida na raha watakutana nazo huko mbele. Kwa kinachofuata sasa hivi sasa utashuhudia lukuga ya sherehe, ndio unaoitaka wewe.
Na umeagizia ngamia?
Nimeagiza kama kuna mtu yoyote anauza ngamia kwa bei ya jumla, tunataka ngamia 21 kwa sababu ya harusi ya mzee wangu. Kwa sababu tunataka kila mkoa tutatembea mikoa 21, kila mkoa atachinjwa ngamia, watu washuhudie namna ambavyo Diamond Platnumz amefunga ndoa kwa mara ya kwanza.
Na atafanya shughuli kama za Jux ama yeye mwenyewe.
Sasa hatuwezi kutoa siri sasa hivi kiongozi. Usitake nitoe siri za mzee wangu wewe.
Ukweli uko wapi kuhusu maamuzi sahihi ya Diamond kwamba anakomandiwa sana na mama yake mzazi Diamond?
Nani? Sasa mama yake na Diamond lazima amuongoze mtoto wake, utazuia mama asimuongoze mtoto wake? Mama yake na Diamond ana haki zote za kumuongoza Diamond pale anapoona kuna sehemu hapako sawa na kuna sehemu pako sawa, kwa sababu yule ni mtoto wake, amehangaika.
Sahihi.
Mama yake na Diamond amehangaika kwa anauza vitu ili Diamond arekodi. Au sio bana, amehangaika naye mtoto wake. This time mtoto wake ana mahela, eti ndio asimsikize mama yake, haiwezekani. Mama Diamond, Mama Dangote ana haki zote 100%.
Unaona ni sahihi kuingilia ndoa ya mwanao?
Na ndio maana nasema ana haki ya kuingilia paka mapenzi ya Diamond. Mama Dangote, kama mwanamke simtaki, namtaka huyu kwa sababu ni mtoto wake. Huwezi kuingiza laana kum kwenye familia. Na ndio maana karuhusu Diamond amuoe Zuchu kwa sababu ni familia wanaenda. Simona amempongeza.
Yeah.
Simona amepongeza. Kama angekuwa hajafurahishwa hataki, asingepongeza. Amepongeza. Mama Dangote ana haki zote katika familia ya Diamond Platnumz. Akitoka kumpenda Mama Dangote anavyompenda Diamond, wa pili ni mimi. Sasa mwezi kubisha ndio anafuata kina Santos nani kina Momo nani nani. Sometimes anakuwa anamsema sama Diamond.
Okay. Sawa, kwa kumaliza na issue yako ya ubunge kwa upande wangu.
Yeah.
Umeenda Kigoma umetikisa juzi naye Mwijaku kaenda fulani hivi ambalo direct kwa watu wanajua kuconnect ndio.